Ambayo mvua hamna, mvua ipo. Kwa lazima uwe na uwezo wa kubeba hali ya hewa tofauti. Leo na kesho unaweza kutumika. Kwa nafikiri bodi ya ligi waendelee kuwa wakali zaidi ili tuendelee kuwa na pitch bora, tuendelee kupata hili soka zuri sana. Hapo baadaye unajua kuna mataifa wenzetu wengine wanaweza tu wakaselect viwanja vichache.
Ndio
Mtu aselect hata viwanja 10 ndio vitakuwa vinatumika kwenye ligi kuu, si ndio?
ambavyo vina huo ubora, hata mvua inyeshe, hata maji yafanyeje, basi walau viwanja 10 bora viwepo kwa ajili ya mechi za ligi kuu.
Yeah, of course kuna wengine wameselect viwanja vichache, sio ni kwa sababu ya timu zingine hazina uwezo wa kuwa na viwanja, ni kwa sababu moja, ni kwa sababu wanatamani kuona ligi yao ikichezwa katika viwanja bora sana. Kwa nafikiri hata bodi ya ligi waendelee kusisitiza zaidi katika hili ili tuendelee kuona soka safi zaidi. Hapo baadaye Mungu akitusaidia, tunaweza tukawa tunapata viwanja hivi ambavyo serikali inajaribu kusupport kama cha Arusha, watu wanaweza wakawa wanatumia.
Dodoma.
Yes, Dodoma.
Yes.
Lakini kuna wakati huwa najiuliza kwa sababu nimeona baadhi ya viwanja vimerekebishwa vimekuwa vizuri tu. Kwa mfano uwanja wa Jamhuri wa Dodoma pale. Sasa hivi ni uwanja ambao unatumika vizuri kabisa.
Yes.
Na ule ni uwanja wa CCM, sio?
Chama cha Mapinduzi. Yeah.
Na Chama cha Mapinduzi. Na mwisho wa siku wamefanyia marekebisho, sasa hivi tunaona ni uwanja mzuri sana. Lakini kuna uwanja wa Kaitaba kama wanaotumia Kagera Sugar, miongoni mwa pichi bora sana Tanzania ambayo tuko nayo.
Yes, Kagera Sugar, yeah.
Sasa sidhani kama tuna timu zingine zinaweza kushindwa kutengeneza uwanja kama ule. Kama unatamani kuwa na uwanja wako wa nyumbani, sidhani kama zitashindwa kuwa na uwanja kama wa Kaitaba ule. Imagine kwenye ligi yetu tuwe na viwanja kama vya Kaitaba vyote. Sio, unanielewa vizuri? Viwanja kama vya Kaitaba vyote tuwe navyo.
Yeah.
Yaani kila timu ambayo inashiriki ligi kuu, at least kama inataka kuwa na uwanja wa nyumbani, basi ubora wa uwanja wake uwe kama wa Kaitaba.
Sawa.
Inashindikana? Kwa sababu hizi timu ziko chini ya taasisi na timu zingine ziko chini ya majeshi, na zenyewe ndio zinaamua kuwa na viwanja vya nyumbani ili kuwa na hiyo faida ya kutumia uwanja wa nyumbani.
Haishindikani. Yeah. Yaani ili uruhusiwe, nimekuelewa, ili uruhusiwe kutumia uwanja wako wa nyumbani na mechi za nyumbani kuchezwa kwenye uwanja wako, ilibidi vigezo vikali viwepo. Yaani vigezo ambavyo vinawezesha uwanja wako upitishwe kuchezeka kwenye ligi kuu.
Yeah, yes. Yeah. Kabisa. Na
Sasa miongoni mwa vigezo ndo kama hivyo.
kuna
Uwanja ukishindwa kuhimili nguvu ya maji ya mvua, huo uwanja huwezi kutumika
hauwezi kutumika. Unajua hiyo itakuwa inasaidia kwa sababu kuna levels fulani. Unajua watu wana invest kwenye mpira ise.
kabisa, watu wanaweka hela.
Yaani hamna kitu ambacho mtu anaweza akafikiria kwamba investment kubwa ambayo ameifanya mamilioni ya hela, mabilioni ya hela, alafu anakuja yani inakuwa easy sana, haoni kile ambacho ameinvest kwa kupoteza alama. Simaanishi kwamba Young Africans wamepoteza alama kwa JKT. Hata JKT wamepoteza alama kwa Young Africans, si ndio?
Yeah, of course, ndio hapo nilikuwa nije hapo kwamba hii mechi imechezwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Yeah.
Ilikuwa ichezwe, ikaahirishwa, ikachezwa jana. Sasa kuna utofauti gani wa kutokuchezwa siku husika ikachezwa jana? Maana kilichoonekana jana hakina tofauti na kile ambacho kilikuwepo juzi. Sasa hebu tuje tuangalie kitu kingine.
Ika
JKT sawa, wana uwanja wao, ni uwanja wao wa nyumbani na wanaotumia, lakini athari ambayo wao wanaweza wakaipata ni kubwa sana kuliko hiki ambacho wanakipata, kwa sababu of course wao wanataka wapate matokeo nyumbani, wanajua home ground advantage, lakini pia wanafahamu wanapocheza nyumbani na uwanja kwenye ile hali, wao pia walichukulia au kama advantage kwamba Yanga hawataweza kupata ile flow yao ambayo tunaijua, lakini mwisho wa siku nakuja
nyumbani. Kilichonishangaza ni kuona kocha wa JKT anazungumza kiufundi kwenye ule mchezo kwamba sisi tuliisoma Yanga vizuri, tukajua mchezaji fulani ni hatari, tukawa kuziba mianya na mwisho wa siku tumeondoka na alama.
Yes, tulimsoma Aziz Ki, yeah,
Lakini anashindwa kuwa mwazi pia, licha ya kwamba pichi ni ya kwetu, lakini imeshindwa kutupa uhuru wa sisi kucheza vizuri ili kuweza kuifunga Young Africans, sio?
hajasema hivyo,
Anaamini katika ule uwanja wao wamecheza vizuri ni kwa sababu wameisoma Yanga vizuri na Yanga imeshindwa kufanya vizuri.
na wao wamefanya mazoezi pia kwa wakijua kabisa anything can happen, tutafanya vizuri kwenye uwanja wetu.
Yes.
Sasa hiyo ndo home ground advantage ambao JKT wao wameitumia kwamba sisi tunajua uwanja wetu sio mzuri kwa Yanga, hatutaiona ile flow yao, pasi zao, kasi yao, ile speed hatutaiona, si ndio?
Wanaitumia.
Tutajua tunawakamata wapi walao tupate sare au hata goli, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuwafunga Yanga. Lakini athari nyingine kwenye side ya pili, wachezaji kuumia. Unaweza ukapata majeraha kwa majeruhi hata watatu wanne Kwenye mchezo mmoja tu wa ligi kwenye pichi kama ile, and then umetengeneza kitu gani?
Yeah, kwenye pitch kama ile.
Okay, umesecure pointi zako walau umesecure hiyo moja. Yanga wanayo moja, wewe unayo moja. Kwako wewe inaweza ikawa ina athari chanya, lakini what if kama umepata wachezaji karibia watatu au wanne watano ambao ni key players kwenye kikosi chako wamepata hiyo injury, na huko nje bado una wachezaji kadhaa ambao pia wamepata injuries kama Hassan Dilunga HD jana alikuwa anaangalia mchezo akiwa nje, you understand? Sasa inapofikia mechi inaenda kuchezwa kwenye uwanja kama ule, it means kwamba makubaliano inawezekana pande mbili hayakufikiwa, kwamba jamani, kutokana na hali ya uwanja tunaomba hii mechi tupeleke sehemu fulani.
No. Mimi nachojua ili mechi ipigwe pale kuna watu wawili ndio wanahusika.
Watu Yanga husiki, ni bodi ya ligi na timu husika ya.
Yanga hata hahusiki. Yanga hata hahusiki. Ni bodi ya ligi na timu husika. Na bodi ya ligi ndio wanapitisha kwamba huo uwanja sasa rasmi mnaweza mkautumia, umekidhi vigezo ambavyo sisi tulikuwa tunavitaka. Kwa hiyo wao bodi ya ligi ndio wanaweza kuruhusu na hiyo mechi ikaweza kuchezeka. Kwa ndio maana hata jana wakati umemtafuta hapa Boimanda alisema kwamba sisi tutatuma watu saa 7 mchana wakaangalie, je, uwanja unajitosheleza sasa kwa ajili ya kutumika kwenye mchezo husika. Kama unajitosheleza, manake ni kwamba watu wakipiga, si ndio?
Yes.
Sasa wametuma watu wameenda kujiridhisha kwamba ule uwanja unajitosheleza, lakini kikawaida ukiangalia ile pitch ilikuwa bado haisupport kupigwa pale mechi ya ligi kuu, sio? Sababu yani kama vile unaangalia Ndondo Cup, alafu ni ligi kuu ambayo thamani yake ni milioni 100, ambayo kwenye hiyo ligi kuu kuna watu ambao wameinvest kwa upande wa kuonyesha haki ya matangazo zaidi ya milioni 500 wanatoa kwa bingwa, sio?
Yes. Yeah.
Inakuwa haina maana kama watu wameinvest pesa nyingi hivyo alafu pitch inakuwa mbovu kiasi kile. Kwa mimi nadhani vilabu viendelee kutathmini pamoja na bodi ya ligi wenyewe waendelee kuwa wakali kwenye swala la pitch ili kuweza kupata hiyo viwanja vizuri, lakini pia kuweza kupata hiyo ladha halisi ya ligi kuu Tanzania bara.
Kabisa.
Kama tukiendelea kuleana hivi ni ngumu kuona tunapiga hatua mbili tatu mbele nyuma, lakini kuna vitu vingine vinarudi nyuma. Sio, unaelewa? Na kuna kitu kimoja, either vilabu vimeweza kuanza kutengeneza viwanja vya bandia, nyasi za bandia zile, at least kidogo zinakuwa zina nafuu zile, ama watu wanaweza katandika ule mkeka, tandika mkeka uwanjani, mambo yanakwenda, si ndio?
Ndio.
Tumeona viwanja ambavyo vina mkeka vinakuwa vizuri na vina support mpira kuweza kuchezwa. Kwa hiyo nafikiri tufikie huko, kwa sababu tumekubali kupiga hatua, basi tufikie huko na tupambane ili tuweze kufika huko. Na hivi vilabu vyetu mimi binafsi naamini vinaweza kufika huko. Kama haiwezi timu, kuna viwanja vingi, wanaweza kachagua hata uwanja wa Uhuru uwe uwanja wao nyumbani, waweza kuchagua hata uwanja wa Chamanzi uwe uwanja wao nyumbani. Kama anaona Chamanzi hawezi kuchagua kwa uwanja wake wa nyumbani, nenda kwenye uwanja wako, fuata maelekezo ya bodi ya ligi, boresha uwanja uwe standard hiyo ambayo watu wengi wanataka, alafu cheza pale mechi uone kama kuna mtu anaweza kukuzuia.
Sawa. Na hii imetokea sio tu kwa Young Africans na JKT Tanzania, imeshatokea kwenye mechi nyingi, sio tu Simba na Yanga, hata kwenye mechi za timu zingine ambazo ziko, watu wasije waka double standard vitu kwamba tunazungumza kwa sababu labda Yanga amecheza na JKT, labda Simba amewahi kucheza na Mtibwa Sugar pale Turiani.
Ni mechi nyingi, mechi nyingi sana. Yeah, sio Simba na Yanga tu. Yanga na Simba wamecheza pale na JKT.
No, big no.
Tuliani, yeah.
Timu yoyote ya ligi kuu ambayo inaenda kucheza kwenye viwanja ambavyo sio rafiki, sio rafiki, yani lazima bodi ya ligi isimame, wafahamu kabisa kwamba hapa ni wachezaji wanaenda kucheza, ni binadamu. Athari ya kucheza kwenye uwanja wenye tope na uwanja wenye uliojaa maji watu wanazijua, ni kwa sababu pia watu wengi hawajacheza mpira, yani hujawahi kupata changamoto ya kucheza au kutembea tu hata kwenye maji umbali mrefu.
Yaani ogopa.
Lakini mchezaji anacheza dakika 90, anakumbana na maji, anakumbana na tope, alafu anakimbia uwanjani.
Yani hicho ni kibaya. Mimi sidhani kama tumefika level ya kuna kitu waga kinanihuzunisha sana. Kwa mfano mechi ya hadi inachezwa ya jana, maji yalikuwa uwanjani, watu wananyonya na magodoro. Kutoa maji unanyoa na magodoro kweli? Uwanja ambao watu wanategemea akacheze ligi kuu.
Unajua jana Ima.
Ile mechi ya Mtibwa siku ile wakati Simba anaenda kucheza, watu yaani kabla ile mechi video zikatembea, watu wana ndoo kabisa, wanachota maji yametuama sehemu, unaweka kwenye ndoo ili mechi ipigwe.
Ndio.
Kweli?
Unajua jana Ima, wakati tulikuelekea mechi tukataka kama yenyewe kipindi hapa tumejadili kwamba mechi ipo haipo, si ndivyo? Tukampigia karibu, si ndivyo? Afisa habari wa bodi ya ligi akatuambia kwamba mechi ipo, na kwa wakati ule kwa saa 6 kasoro kwamba kuna mtu wao yuko pale Na ndo amehakikishia kwamba mechi ipo. Sasa najiuliza huyu mtu wa bodi ya ligi ambaye alikuwa pale uwanja kwenye uwanja wa Meja kwa wakati huo hakuona kama ule uwanja haukizi vigezo, hakuona kama kuna vipara vingi uwanjani pale, si ndivyo? Sababu tunaamini vipara wiki moja iliyopita vilikuwa vipo, si ndivyo? Kwa hiyo wakati wa kuondoa tope kumekwenda kung'oa baadhi ya nyasi, si ndivyo? Kwa sababu mwisho siku tumeenda kushuhudia mechi ambayo haikuwa na hadhi ya kuwa mechi ya ligi kuu.
Yeah, kabisa.
Yaani siwezi nikaenda kusema kwamba JKT ndio kulaumisha mzigo, hapana. Kwa sababu sheria TFF ndio sheria na bodi ligi, si ndivyo?
Kanuni ndio yeah.
Wao wameshika msumeno kwa sababu na mechi uwanja uwezekani, ndio uwanja mwingine. Kwani au JKT ikikataa?
Kuna mechi nyingi sana zishatolewa.
Wasijakataa.
Mfano mechi Simba walivyocheza na Mtibwa Sugar, wakatoka ile sare kama unakumbuka. Mara baada tu ile mechi kumalizika ule uwanja ukastopishwa na wakahamisha mechi za Mtibwa ikabidi wahamie Jamhuri Stadium pale Morogoro.
Sasa kwa nini sasa
Yaani mechi imepigwa leo, uwanja ukafungiwa siku inayofuata. Why before hapo ule uwanja usipigwe stop?
kwa nini wasichukue tahadhari? Yaani mimi nilikuwa siamini kabisa kama uwanja ambao umejaa maji leo, kesho mnaweza kucheza mpira.
Yeah.
Si ndivyo? Mimi nimekaa Tabata, kuna uwanja mmoja uko bondeni. Kinyesha mvua.